Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa vipindi Mwongozo wa Kujifunza Biblia, tunapoendelea kujifunza kuhusu kitabu cha Kutoka kwenye robo ya tatu mwaka 2025, tumejifunza kwenye juma hili la nane kuhusu agano huko Sinai, agano huko Sinai, na jana tumeona kuhusu zawadi ya sheria, zawadi ya amri 10 zipo hapo kwa ajili ya sisi kuonyesha upendo wetu kwa Mungu na kuonyesha upendo wetu kwa majirani. Ikiwa tunampenda Mungu, tumeona kile ambacho lazima tukifanye. Sasa leo tuzungumzie kazi ya sheria. Kazi ya sheria, tunaona kazi mbalimbali za sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ina kazi ipi katika maisha yetu? Kuna kazi nyingi ambazo sheria inazifanya katika maisha, lakini nataka nikukumbushe tu ya kwamba sheria ya Mungu inadhihirisha tabia ya Mungu na vile alivyo. Kwa hivi kama vile Mungu alivyo mtakatifu, mwenye haki na mwema, ndivyo ilivyo sheria yake. Paulo anasema kwenye kile kitabu cha Warumi 7:12 ya kwamba basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Sheria ni takatifu na haki na njema. Sasa kazi yake ni nini katika maisha? Njoo tugundue pamoja. Kuna kazi mbalimbali za sheria, lakini mojawapo hizo kazi ni kwenye Zaburi 119 104 inasema hiyo sheria inatuweka mbali na uovu. Unapotii sheria ya Mungu inakuweka mbali na uovu, hutaingia tena kwenye dhambi. Hiyo ni mojawapo wa kazi za sheria. Hutaki kuwa mwovu, basi tii sheria ya Mungu. Jambo la pili ni kwenye Kumbukumbu la Torati 4:6, sheria hutupatia hekima. Je, unatamani kuwa na hekima? Sio kwa kusoma wanafalsafa akina Platon, Socrates na wengine ndio utakuwa na hekima. Hekima tunaipata tunapotii sheria kulingana na Kumbukumbu la Torati 4:6. Kazi nyingine ya sheria ni kwamba inatupa uhuru. Yakobo 2:12. Wataka kuwa huru katika maisha, tii sheria, kwa sababu kwa kutii sheria utakuwa uko uhuru kabisa. Inatupa pia amani kwenye Zaburi 119 165. Huna amani katika maisha, umekosa usalama, tii sheria za Mungu utapata amani. Kwenye hiyo kitabu cha Yoshua 1:8, sheria ya Mungu inatupa ustawi. Watu wengi wametafuta mbinu za kufanikiwa katika kazi zao. Tii sheria ya Mungu asubuhi na mchana ukazishika, utastawi katika kazi, haijalishi unafanya kazi ya aina gani. Sheria ya Mungu inatuonyesha dhambi zetu kulingana na Warumi 7:7. Ukitaka kujua dhambi zako, sheria itakuonyesha na inatuongoza kwa Kristo kulingana na Wagalatia 3:24 inasema, basi torati ilikuwa mlinzi wetu hata Kristo alipokuja ili tupate kuhesabiwa haki kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tujifunze kuhusu Yakobo 1:13 hadi 15. Unasoma hapa maneno ambayo yanatusaidia kuelewa kazi ya sheria na neema. Okay? Sheria hapa inalinganishwa na kioo. Kioo inatuonyesha kitu kibaya kisichoendeka katika maisha. Kwa mfano kioo inaweza kuniambia hapa kuna mchafu, lakini hiyo kioo haiwezi kuondoa hiyo mchafu. Kioo kinaweza kufunua dosari zako, ndio, lakini hakuna kitu kwenye kioo kinachoweza kukiondoa. Okay? Kioo kinaelekeza kwenye matatizo, lakini hakitatui matatizo. Kioo inakwambia hapa kuna kitu ambacho hakiendeki, lakini hiyo kioo haiwezi kukiondoa. Hivyo ndivyo ilivyo kwa sheria, inakuonyesha hali yako, lakini haimalizi hiyo hali, inakuongoza sasa kwa Kristo, ambayo imeitwa kama imekuwa kwa Kigiriki ni kama pedagogue, okay, ambayo inatuongoza. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kwa sababu wokovu ni kwa njia ya imani na si kwa matendo, ikiwa ni pamoja na matendo ya sheria. Baadhi ya Wakristo wanadai kwamba sheria imefutwa na kwamba hatupaswi tena kuishika. Bila shaka, kwa kuzingatia kwamba sheria yenyewe ndiyo inayofasili dhambi, singalitambua dhambi ila kwa sheria. Huyo ni Paulo kwenye Warumi 7:7. Kwa hivi dai hili ni uelewa mbaya kabisa wa uhusiano wa sheria na Injili. Kuwepo kwa sheria ndiyo sababu hasa ya sisi kuhitaji Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sheria inakuonyesha hali yako ya dhambi na inakuonyesha kwamba unahitaji wokovu, unahitaji Yesu Kristo. Hatutii sheria ili tuokolewe, tunaitii kwa sababu tumekombolewa. Na hiyo sheria sio kwamba kuishika ndio itatufanya tuende mbinguni, lakini ni kwa neema, kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako. Nafurahia kitu kingine kwenye Yakobo ya kwamba ikiwa unaweza kujua sheria pasipo imani, hapo itakuwa ni kitu ambacho hakifai. Ni lazima ujifunze kumpokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako, na sheria ikikuonyesha hali yako mbaya, uwe tayari kumwelekea mahali pa Yesu Kristo ambaye ndiye mkombozi. Atakusamehe, atakufanya tena uwe mtu mzuri zaidi. Je, ni kusudi lako ili kwamba leo hizi kazi mbalimbali za sheria ushike sheria hizi hizi ili kwamba hizi kazi zitendeke katika maisha yako, na ikikuonyesha hali yako, pengine wewe ni muongo, msenganyaji, usiyeshika Sabato, usiyetii wazazi, njoo kwa Yesu, atakusamehe, Na anapokusamehe anasema nenda usitende dhambi tena, nenda sasa ushike sheria. Baada ya kupata wokovu kwa Yesu tunatii sheria. Mungu akubariki. Asante Yesu kwa kuwa umetuonyesha kazi mbalimbali za sheria. Tupatie neema ya kushika hii sheria na ifanye kazi katika maisha yetu pamoja na mtazamaji na msikilizaji katika jina la Yesu Kristo, amina. Hapa kuna kazi mpendwa. Umefanikiwa kwa kiasi gani katika majaribio yako ya kutii sheria ya Mungu? Weka jibu kwenye comment. Na vizuri vya kutosha kuwa msingi wa wokovu? Kama sivyo, kwa nini unahitaji Injili? Usikose kujiabone na kukomente na kulike. Si kitu kizuri unapofuata somo linakubariki, lakini huwezi hata kulike ama kuweka comment ama kusambazia wengine. Jifunze kuwa mnyenyekevu na mkarimu ukifanya hivyo. Mungu akubariki.